Wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu ukufikie, chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Kila lugha,
watu na taifa, tunapata nuru katika neno lako.
Wana na mabinti,
wanyonge waliotawanyika wanakusanywa kwa mwanao mpenzi. Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu ukufikie, chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini.
Tunakupenda, tunakuthamini. Tunakupenda, tunakuthamini. Tunakupenda, tunakuthamini. Mama Maria, tunakupenda, tunakuthamini. Mama Maria, tunakupenda, tunakuthamini. Tunakupenda, tunakuthamini.
Kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Mungu mpole na mvumilivu sana, ututazame sote yazaliwe mapambazuko ya matumaini mapya. Mbingu na dunia zifanyike upya, pitisha ngome Roho wa uzima.
Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu ukufikie, chanzo cha uzima usio na
Milele. Amina.
Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tumuombe Mungu atujalie usafi wa moyo, utusamehe dhambi zetu, tukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Utukuzwe e Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kutoka mataifa yote ya ulimwengu Umewachagua watu wanaojitoa kwako wakiwa na hamu ya kutenda yaliyo ya haki. Kwa neema yako umezivuta nyoyo za rafiki zako hawa wakupende kwa dhati zaidi na kukutumikia kwa ukarimu zaidi. Tunakuomba uwabariki ili waweze kutangaza matendo yako ya ajabu na kuyathibitisha kwa maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, waonyesha daima huruma yako kwa wale wakupendao, wala uwi mbali na wale wakutafutao. Uwe na watumishi wako hawa katika hija hii takatifu na kuwaongoza kadiri ya mapenzi yako. Uwalinde wakati wa mchana na kuwajalia mwanga wa neema yako wakati wa usiku. Uwe mwenzi wao katika safari hii ya hija na uwajalie kufikia uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba tumsikilize Baba Askofu na baada ya hapo tutawaeleza kinachofuata.
Mungu ni mwema kila wakati. Mama Bikira Maria, mama wa wote. Nimesimama hapa kutoa shukurani za dhati kwa Mhashamu Baba Askofu Almachius Rweyongeza ambaye ameshiriki katika matembezi ya imani, kujiimarisha kiroho na matembezi ya hisani. Asante sana Baba Askofu. Ninachukua nafasi hii pia kuwashukuru mapadre ambao wameshiriki, ingawa mwaka huu naona ni kama walikuwa wachache sana, lakini walau tunashukuru wale ambao wameshiriki hata kama walikuwa kwenye gari. Nichukue nafasi hii pia kushukuru masista wa mashirika yote, lakini kwa namna ya pekee masista wa shirika la Bikira Maria Msaada wa Daima kutoka Kagondo ambao wameshiriki kwa wingi. Masista waliofuatia kushiriki kwa wingi wamekuwa ni masista wa shirika la Mtakatifu Karoli Lwanga, na wenyewe tunawashukuru. Na baadaye masista walikuwa wachache na manovisi, nadhani nimemwona novisi mmoja wa shirika la Bateleza. Asante sana kwa kushiriki. Na washukuru mabradha kwa kushiriki wenu na kuongoza rozari. Asante sana, naomba tuwashukuru. Ninawashukuru waamini wote wa parokia ambazo zimeshiriki, ambazo tumeweza kuona ni Bukoba mjini, Rwamishenye, Kasherero na Kashozi na Katoma Na tumekutana na wengine njiani, sijui walikuwa wanatoka parokia ipi, lakini napenda kuwashukuru ninyi nyote ambao mmeshiriki katika matembezi haya. Kwanza, yanatuimarisha kiimani. Pili, yanatoa ushuhuda kwamba sisi ni wa aina gani na tunaamini nini. Na ndiyo maana tulikuwa tumetanguliwa na sanamu ya Mama Bikira Maria kwamba sisi tunaye imani kwa Mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Asanteni sana kwa kutoa ushuhuda huu kwa ulimwengu, kwa sababu kama mnavyojua picha zetu hizi zitakuwa zinaruka kwa ulimwengu, hatukuwa live. Na nawashukuru ninyi nyote hasa kwa kuvumilia mvua. Tulipoanza mvua ilikuwa inaogopesha, lakini tumetembea. Mmeona? Mmeona Mungu alivyotusaidia na Mama Bikira Maria. Mvua nadhani nilivyokuwa naiangalia kwenye satellite nilikuwa nadhani labda itakuwa kubwa sana na ingetukataza, lakini Mungu labda ameamua kwamba atuletee kidogo na wakati mwingine, kwa sababu nikiangalia kwenye weather forecast au utabiri wa hali ya hewa wanasema leo, kesho na Jumatatu. Labda ameamua kutuletea leo kidogo, lakini hiyo siwezi nikaongelea, hiyo ni mipango ya nini ya Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria kwa ameweza kutupatia mvua ambayo hata kuchoka nadhani hamjachoka sana. Kama mmechoka, mimi nakumbuka mwaka jana karibu ulimi ulikuwa utoke, lakini sasa siku ya leo naona sijachoka sana kama ilivyokuwa mwaka jana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tumeandamana naye na Mama Bikira Maria wamekuwa nasi na hakuna aliyeumia, hakuna aliyeumizwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria hali imekuwa kama hivyo ilivyo. Nimesahau kusema nashukuru tena masista wa shirika la Kanosiani, na wenyewe nimemuona walao mmojawapo tumemkuta njiani. Kama nimesahau shirika jingine basi walau nyote mashirika yote ninayashukuru ambao mmeweza kushiriki. Nimshukuru pia wa Radio Maria, waandishi wa habari wa Radio Maria, mmekuwa nasi tangu tulipoanza asubuhi mpaka sasa hivi, asanteni sana. Na zaidi wa kushukuru tulikuwa na walinzi wa usalama. Asanteni sana walinzi wa usalama, maaskari ambao tumeandamana nanyi mpaka hapa. Nipende kuwashukuru kila mmoja, hata kama nimesahau kutaja, lakini ujue kwamba nashukuru na ninakuombea hizi neema ambazo tumepata katika matembezi haya ziweze na wewe kumiminikia. Mungu akutulize yale yanayokuhangaisha, na kama ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu kwa kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria akuponye. Asanteni sana kwa hayo yote tulio weza kuyaishi pamoja katika masaa karibu matatu, masaa manne nadhani, masaa manne, imeanza saa 3:30 na sasa naona ni saa 9 na karibu na nusu. Roho Mtakatifu, amani iwe kwenu. Kazi tunayoianza leo inapaswa kuamsha imani yetu na kutufanya tuwe washukurani. Tunafahamu fika maneno ya Zaburi, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Tunajali mafaa ya maujaji na kanisa na kuwatumikia kwa namna moja, tunakuwa wasaidizi wa Mungu. Ndugu zangu, katika ibada hii tuombe msaada wa Mungu ili afikishe ujenzi huu kwenye mwisho wenye ufanisi na ulinzi wake uwaweke salama na kuwa kinga na hatari zote wale wote watakaofanya. Baba mweza yote na mwenye huruma, umeumba vitu vyote kwa jina lako, jina la mwanao, na umefanya msingi usiotikisika wa ufalme wako. Kwa njia ya zawadi ya hekima yako ya milele, utujalie shughuli tunayoianza leo kwa ajili ya utukufu wako na mafaa yetu iweze kuendelea siku kwa siku mpaka ukamilisho wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Msaada wetu katika jina la Bwana
Aliyeumba mbingu na dunia.
Mungu Mwenyezi awabariki na kwa wema wake apokee yale mnayo tamani katika mioyo yenu. Bwana awapatie imani kwake ili mfanye yote katika jina lake. Bwana atazame kazi yenu kwa wema na yalinde maisha yenu. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.